Jesus Winner Ministry Church, guys, kwa Pastor Mwai, trading like never before. We guys, kumekucha. Gen Z hawataki mchezo this time round. Ukienda Facebook, ukienda kwa mtandao wa X, ukienda TikTok, saizi tuko hapa YouTube na kuambia ina trend kila mahali. So ina trend jana, our president, okay? William Ruto alikuwa kule kwa ile church, okay? Na venye alikuwa kule alienda pale na akasimama akapeana 20 million Kenyan shillings, okay? Alafu akapeana barabara pale, kuna barabara yenye walikuwa wanataka kutengenezewa, akasema hiyo hata si kitu. Amesema anatengeneza barabara kubwa, si kama ile ile, si kitu kwake. Akawapatia hiyo barabara, akasema hii barabara hata si kitu, itatengenezwa. And from that ile shamba yenye ama the plot hiyo church yenye imekaria, inasemekananga hiyo church ni ya government, okay, na it belongs to KDF. So president akasema hii achaneni, waachane nayo, wasimame kando na nyinyi mkae kando. So akawa promise hakuna shida, hata kama ni ya gava hakuna shida, mi ndio niko na nyinyi, okay, mi ndio niko na nyinyi. Akawa promise hivyo. Alafu tena hakumalizia hapo, akawa promise kitu ingine, akawaambia ile time watakuwa wanafanya harambee ya kujenga kanisa Roysambu, akasema kuwa yeye atatafuta marafiki, yeye na marafiki wake watachanga 100 million Kenyan shillings, okay, wawapatie. Okay, inasemekana ile church itakuwa mpaka na polling station, watu watakuwa wanaenda vyenye tunaendaga guys, ni kama ndio itakuwa ya Kenya mzima, hmm? Itakuwa polling station ya Kenya mzima. So mi nitatoka mahali niko niende nikafanyie polling kule, hmm? 'Cause nasikia amesema yeye anataka polling station yake pale Ruto, hivyo ndivyo amesema. So the Gen Zs kusikia about 20 million wanasema hii pesa yenye unapeana kule president ni pesa ya nani? Hiyo pesa unachukua unapeleka kwa kanisa ni pesa ya kina nani? Ni pesa yetu yenye tunatoa tax ndio unachukua unapeleka kwa kanisa. Jana tumeshinda tukibomoa kanisa, na sasa wewe unachukua pesa zetu unapeleka kwa kanisa. Wanasema it can't work. Wamesema Gen Zs, ukienda TikTok saa hizi, uende pale tu TikTok saa hizi uandike tu Jesus Winner Ministry, guys, utaona nini za occupy, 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 okay? Saa hizi Gen Z wamesema on Sunday hiyo church wataioccupy yote. Okay? Wamesema hakuna pesa ya tax yenye tutakuwa tunatoa inapelekwa kwa kanisa. Mahospitali hakuna madawa. Hiyo kwanza ndio wamesimama nayo. Wamesema hakuna venye 20 million mtachukua mnachukua mnapeleka kule. 100 million umepromise kupeleka kwa kanisa, ili hali mahospitali hakuna madawa, watu wa dialysis wanakufa each and every day, hakuna nini za chemo, watu wanakufa na kansa, hmm? Watu wana shida kwa mtandao wakichangisha pesa, and we have never seen you kwa mtandao ukichangishia wale watu wagonjwa. Each and every day watu wako tu pale kwa mtandao wanachangisha, wengine ni wagonjwa kansa, wanakaa kwa viti kule Kenyatta, wanakaa each and every day wanaenda pale, laini iko hivi ya wagonjwa, eh? Wale wagonjwa wanaenda kule wanaangaliwa na macho na madaktari. Daktari tu anakupima, unamwambia mashida zako, anakupima tu hivi na macho, anakuambia enda ununue dawa. The Gen Zs have said it will never happen in this country again. Ati president anaenda anadonate pesa kama hizo, ilhali mahospitali hakuna dawa, ilhali wale madaktari wenye wameajiriwa kule na gava hata hawezi fanya kazi. Kwa nini? 'Cause hata ukienda pale hata upimwe, hakuna madawa, huwezi pewa madawa, wanakuangalia tu hivi, wanakuambia enda ununue dawa. Hakuna equipment, hakuna vitu za kupima laboratory, hakuna hizo gloves, hakuna vitu za kupima watu, hakuna kitu. So guys, Gen Z wamekasirika sana. Each and every corner saizi ukienda ni Occupy Jesus Winner Church. But guys, nimeona washirika wa kule Jesus Winner wanasema jaribu kuguza mafuta, my friend. Ha? Jaribu uguze mafuta uone. Try. Mm? Okay guys, mimi kama mimi, mi siwezi sema ati watu waende wakabomoe kanisa. You know, because for me, I believe God is there. But on the other side, I feel so bad kuona our president anapeleka pesa kama zile kule, ili hali watu huku nje wanaumia. Guys, saa hizi hii Kenya Kenya yenye tuko saa hizi, my friend, ni watu wangapi huku nje wanaumia bila hata chakula? Maisha imeenda juu, my friend. Instead afikiria mambo yenye vyenye atafanya tax ikuwe chini kwa kila Mkenya, at least to feel vizuri. Tax iko juu, hizo pesa zetu za tax ndio anachukua anapeleka. Wale watu wenye wako kwa kanisa, wenye wanataka kwenda kwa kanisa, let them build the church. You are there to build the nation, to build the country, okay? Si kujenga tu mahali pamoja. And guys, what do you think? Maybe our president ni nini inampush sana kwenda kunini? Okay, amesema amekuwa akigift kanisa, amekuwa pale anatoa cause ana believe, okay, he believe in church na ana believe na kutoa, okay? Lakini si yeye alijitoa akasema yeye ni president wetu, si ajitoe tu kwa sisi Wakenya wote, eh? Kwanza ile mali yote sasa ako nayo, at least agawe Wakenya kama hizo milioni zenye anasema ya hospitali kama kadhaa, at least to make, hata kama ni tano ama 10, to make sure kuna madawa, hata kama ni madawa zitaenda for 3 months, to make sure kuna madawa. Guys, it's very sad. Saizi ukienda kwa hosi za gava, hata saizi mkikuja guys, saizi mkuja hapa niwapeleke hospitali ya hapa kwetu, mtaenda mpimwe, na saizi wanasema hospitali ni bure. Hata hawafai, this our government haifai kusema hospitali ni bure hata kidogo. Hata hawafai kusema hizi shule za nini, ati shule za primary hizi za serikali ni bure. Tunatoa pesa, tunalipa. Zile hospitali unaenda daktari ati anakupima, hata hakunanga haja siku hizi ya kwenda hospitali. Mkubaliane na mimi, ni wangapi mnasikianga hakuna haja ya kwenda hospitali za gava? Kwa zetu ukienda pale hakuna, unaangaliwa tu na macho, daktari anakuangalia hivi na macho, anakuandikia enda ununue dawa. Kitu yenye tu huyo daktari amekusaidia ni ile tu kukwambia dawa, kukuandikia dawa yenye utaenda kununua. Okay? Lakini hata ukienda kwa chemistry, ule mtu mwenye ako kwa chemistry umuelezee mashida zako, atakupatia dawa. Si ati hatakupea, atakupea. Lakini ni ile yenye tuliekwa kwa akili, ile kitu yenye tumewekwa kwa akili ati kuna hospitali za bure. Na hiyo kitu inawekwa, kuna hospitali za bure tumewekwa kwa kichwa. Hakuna kitu kama bure huku. Tuseme mambo ya bure. Our president, tafadhali mimi niko hapa, if this video inaweza kureach, mimi naweza nikakuomba, you are the father of this country. Me, I don't look like you, like sasa venye we ni president, okay, you are the president, but mimi I look you like a father, okay? Na sisi huku chini ni watoto wako. Tafadhali, kila mtu hii Kenya anataka usaidizi. Huku chini watu wanaumia. Tafadhali make sure tax imeenda chini. And guys, let me tell you, hii nchi haitakuja mahali tunaenda, mahali tunaenda, I'm not a prophet, but mahali tunaenda hii Kenya amani itakosa kabisa, itakosa kabisa. Mnaona venye watu walienda kuoccupy that church, venye walienda watu, mtu anatoroka na kiti moja ya 600 ni shida. Sasa kiti ni nini, eh? 'Cause watu wako na mashida mingi, mtu hata hawezi afford hata chakula. Ule mtu anachukua ile kiti aende akaiuze 200, at least apate unga. People are idle. Ukiona watu wanasema tu occupy church kama hiyo, wanajazana pale with hours. Watu wanapanga saa hizi and within 3 hours or 4 hours watu wamejaa. 'Cause watu waona kazi, eh? Hii maisha imekuwa ngumu sana. Tax, my friend, unaenda hiyo kibarua unapata mia yako tatu. 300 itanunua nini, my friend? Unanunua kaunga, haiwezi nunua majani, sukari, ukuje ulipe stima, my friend. Eh? Stima kwa siku moja, okay, umepata 300. Okay? Lipa hiyo siku moja, lipa stima, hata lipa tuseme ulipa 80 bob kwa siku moja. Lipa stima, okay? Nunua unga, tuseme ununue ile dogo, ununue about 80. Eh? Mafuta ya kupika na nini? Na hiyo kibarua si hata kibarua yenye inapatikana kwa kila siku. Ukienda kwa like our mapolisi wetu, guys, mtu mwenye analipwa mshahara yake ya 30,000 Kenyan shillings. Saa hizi hapa Kenya, huyo si mtu, yani hiyo si pesa. Hiyo si pesa hata kidogo. Ha? Ni pesa hata sijui ni nini. It's not money. Saa hizi maisha iko juu, my friend. Eh? Lipa nyumba yako, umekodisha pale, lipa nyumba 12K. Unabaki na hizo zingine sijui unabaki na, ukilipa 12 unabaki na 18. 18 sema nunua chakula, transport, eh? Pay, lipa stima. Na stima saizi venye imekuwa expensive. Yani unabaki huna kitu, huna anything. Hata ya kubuild hii nchi, hata kama tunataka kubuild utatoa wapi? Yani kila kitu, each and every corner imekuwa expensive. Tafadhali, our president, acha kuenda kufurahisha watu wengine. Tunataka uangushe taxes za hii nchi.
Hatuwezi kuwa tunatoa taxes pesa mingi hivyo alafu naenda kufurahisha watu wengine na kutengeneza kanisa, na ni kanisa zenye zimetengenezwa tayari. Wale watu wako na mahali pa kukaa. Mbona uende kutengeneza mahali kumetengenezwa? Watu wanakufa mahospitali, watu hawana vyakula, maisha imekuwa ngumu. Kila kona. Acheni niachie hapo. Nimekasirika. Acheni niachie hapo guys, mimi nawapenda but nimefeel vibaya sana. Sina shida. Sina shida na kupewa. Kupewa ni mzuri sana. Kupewa ni mzuri guys, hata mimi huwa napeana. I do give. Huwa napeana. But peana mahali kitu inahitajika. Usiende kupatia watu wenye wako na kitu. Ili hari sisi wote tuko hapa tunakuangalia. Wengine unawaacha hivyo, watu wanakufa, chakula hakuna nini. Unajua kuna mtu anauliza pale, kwani kutafuta chakula ni kazi ya president? Si kazi yake. But we mwenyewe unaenda kutafuta taxes. Taxes ndio zinarudisha hii nchi yetu chini. Na hiyo taxes ndio hizo pesa zetu wanatawala nazo huko. That is the thing. So me guys, mi sina mambo mengi. Nawaachia hapo and I love you so much. See you in the next video. Bye bye and much love. Bye bye, take care.